Leo napenda tujifunze jinsi ya kupanda aloe vera hapo nyumbani kwako. Kama hauna nafasi kabisa, unaweza ukapanda aloe vera kwenye ndoo kama hii hapa. Cha msingi, hiyo ndoo itoboe huko chini, alafu jaza udongo kama hivi. Toboa tu vitundu vitundu. Lengo la kuweka yale matundu ni kwa ajili ya maji. Kwa ukiwa unamwaga hapa maji, unavyomwagilia kila wakati, yale maji yasije yakasababisha mizizi kaoza. Kwa kama yakizidi, yanatakiwa yanapita kwenda chini. Basi, ukishajaza udongo wako kama hivi, pendelea kuachia kinafasi kidogo kwa ajili ukiwa unamwagia maji yawe yanaweza kukaa. Sio tena umejaza udongo full, ukimwaga maji yanakuwa yanamwagika, ndio maana unakuta nimeweka kwa sehemu fulani. Baada ya hapo, chukua maji kwa sababu udongo ni mkavu. Chukua maji, mwagia hapa. Mwagia kabisa vizuri. Weka maji mengi kabisa. Sasa tunataka huu udongo unywe maji, ndio maana ya kuweka maji mengi kama hivi. Basi sasa hapa unaacha mpaka haya maji yatakapoenda chini, nikiwa na maana maji haya yatakapopotea kabisa hapa. Sasa wakati tunaendelea kusubiri haya maji ya kauke, ngoja tukachukue mbegu ya aloe vera. Mche ninayokusudia tuupande ni huu hapa pembeni. Nafikiri unaweza kuona kuna aloe vera hii hapa kubwa, lakini sasa nataka tutoe hiki kitoto kimeota hapa, ndio tuende tukakipande pale. Sasa kwa hiyo nitakikata hiki, alafu tutaenda kukipanda kule. Hapa maji yetu ndio yanakaribia kukauka, na ile mbegu ya aloe vera ndio hii hapa, tushaikata. Sasa tutachimba shimo hapa katikati. Chimba shimo. Udongo umelegea sana kwa sababu maji niliweka mengi. Kwa hiyo utachimba shimo, alafu utakuja kuiweka hiyo aloe vera yako hapo. Sasa kwenye kumwagilia usio unaweka maji mengi kama nilivyofanya. Hapa nilikuwa ni mwanzo kwa ajili ya kuloweka huo udongo, lakini huko mbele utakuwa unaweka tu maji kidogo, maji kidogo, maji kidogo, na utaona mmea wako unakuwa vizuri, na baadaye itakuja kwa aloe vera ya ukweli kabisa hapa hapa kwenye ndoo. Baada ya siku 45 aloe vera yetu imefika hivyo hapo. Kwa hiyo nafikiri umeweza kuona ni kitu ambacho kinawezekana kabisa hapo nyumbani, ukapanda dawa yako kwenye ndoo, ukaikuza taratibu, siku ukiwa na jambo wewe au mtu mwingine hapo nyumbani, basi iweze kutumika. Kwa hiyo zinakuwa vizuri kabisa na zinakuwa poa. Tupande nyumbani miti dawa yetu. Tuache sababu kusema siwezi kupanda kwa sababu sina shamba. Hata ndoo inaweza ikawa shamba la kupanda dawa yako.